السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال تعالى: وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعلى الله فليتوكل المتوكلون. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tuliwacha abna Yaqub wakiwa wana furaha na maisha yao baada ya kupata msaada kutoka kwa mfalme wa Misri. Yamepita masiku, mwaka umemalizika. Massatuhum alhajatu ila almira, walichokuwa wanasaidika na kile chakula walichokuwa nacho kimekwisha. Hali ikarudi kwamba ya dhiki vile vile. Ikabidi Yaqub alayhi salatu wassalam na wanawe wajipange tena safari ya kwenda kwa mfalme wa Misri wanunue chakula kwake. Hapa ndio Allah subhanahu wa ta'ala haka wasiyata Yaquba liabnaihi inda safarihim. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia katika surati Yusuf wasia wa Yaqub alipokuwa anaagana na wanawe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqala ya baniya, ay qala al-abu al-atuf Yaqub, kwa huruma alizokuwa nazo kwa wanawe akawaambia, ya baniya la tadkhulu min babin wahid. Yani maana yake anawaambia, idha wasaltum ila misra fala tadkhulu kullukum min babin wahid, wanangu nawahusia mkifika Misri musingie nyote na mlango mmoja, msipite na njia moja. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, bal idkhulu min abwabiha almutafarriqa. Yaqub anawaambia mimi naonelea muingie na milango tofauti, yani mujigawanye. Haithu yadkhulu kullu ithnain au thalathatin min bab, iwe pengine wawili au watatu wataingia na mlango fulani na wengine waingie na mlango mwingine. Na ulama wanasema kanat abwabu Misra fi dhalika alwaqti arbaa, Misri wakati huo ilikuwa kuna milango minne ya kuingilia, yani zile geti kubwa ya kuingia ndani ya ardhi ya Misri, na ilikuwa ni Madina Tiba. Ule mji unaokusudiwa inatajwa Misri, lakini ni mji mkuu, makao makuu ya utawala wa Misri wakati wao ilikuwa ni mji unaitwa Tiba. Kwa hivyo kuna milango minne unapitia kuingia mji wa Tiba. Huu ni wasia wa Yaqub kwa wanawe alipokuwa anaagana nao. Dhakara almufassiruna asbaban mutaaddidatan liwasiyati Yaqub hadhihi ila abnaihi. Wanazuoni wametaja sababu nyingi kwa nini Yaqub awahusia wanawe wasipite na mlango mmoja. Wanasema ahsanu alasbab ma dhakarahu al-Alusi rahimahullah. Katika sababu nyingi walizozitaja wanazuoni, sababu nzuri ni ile aliyoitaja Mahmud al-Alusi, mwanachuoni ambaye ana tafsiri yake anaitwa Ruhul Maani. Huyu mwanachuoni anasema nahahum min ad-dukhuli min babin wahid. Yaqub alayhi salatu wassalam aliwakataza wasipite na mlango mmoja, hadharan min isabati bil ain, ili kuwahofia wanawe wasije wakahusudika. Fakanu dhau jamalin wa sharatin hasana, Sababu ni kwamba hawa vijana wamejaaliwa sura zao nzuri, maumbile yao mazuri, watu nasiha zao. Fakanu madhannata lian yuanu idha dakhalu kawkabatan wahidatan min babin. Anasema Al-Alusi, vile walivyo sura zao na mili yao, hawa ni ndugu zake Yusuf alayhi salam kwa baba mmoja. Na ikiwa Yusuf alayhi salam amesifiwa na uzuri, na hawa hawakosi uzuri ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa nao, na vile walivyo, yani ni haraka kuhusudiwa, hasa ikijulikana kwamba hawa watoto 11 li abin wahid, wote ni vijana wa baba mmoja. Ni jambo ambalo mtu ni haraka kuhusudu. Ndio sababu Yaqub akamwambia waingie na milango tofauti, wajigawanye, watatu huku watatu huku, wengine. Na hapa ulama wameleta istinbat kuwa ni makosa mtu mara nyingi yani kuonyesha kitu chake kizuri alichonacho kwa watu, sio awaonyeshe kila mtu, au pengine mtu kujifakhiri, kujigamba na vile alivyo navyo husababisha mtu kuhusudiwa. Yatakikana uwe unaficha yale mazuri yako. Na alainu haqqun kama sahha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mtu kuhusudiwa ni jambo la kweli, yani kijicho ni kweli. Yani ziko hadithi Mtume sallam ameeleza, walau kana shay'un yasbiqu alqadar sabaqathu alain. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alainu haqqun, alafu Mtume asema lau kuna kitu chaweza kutangulia qadari, basi jicho la hasidi, yani jicho la hasad lingetangulia. Wa inna al-ayna latudkhilu ar-rajula al-qabra wal-jamala al-qidra. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na jicho la hasadi madhara yake makubwa, laweza muingiza mtu kaburini, ama ngamia akaingia ndani ya chungu, kamuingiza kwenye chungu. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaanisha kwamba jicho la hasad lina madhara makubwa. Awezekana mtu mzima na afya yake maskini, basi kwa lile jicho baya akaanza kuugua papo hapo, akakata roho. Ukipata habari jamaa amezikwa. La tudkhilu rajula alqabr. Ama ngamia, mtu amemwona ngamia mzuri akamuhusudu, basi akaanguka yule ngamia, ikabidi watu wamchinje. Akishachinjwa bila shaka zile nyama hupikwa, ameingia ndani ya sufuria. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha sana, na baadhi ya hukama wanasema al-ainu tastanzilu al-farisa an farasi, jicho la hasadi ni baya, yawezekana hata kumteremsha aliyoko juu ya farasi akaanguka chini. Kwa hivyo Yaqub alayhi salam anawapa wasia wanawe wasitembee pamoja wote, wapite na mlango mmoja. Pia sababu nyingine iliyotajwa, kuogopa kama vile walivyodhaniwa mwanzo kwamba ni majasusi, kukawa na wasiwasi katika dola ya yule Misri, Azizu Misra. Alafu Yaqub alayhi salam anasema inil hukmu wama ughni ankum min Allahi min shay, mimi najaribu kuwakinga na macho mabaya, lakini alqada'u qada'uhu subhanahu wal amru amruhu, lile analolipanga Allah subhanahu wa ta'ala litakuwa. Almaqduru la budda kainun, lile ambalo Allah amelipanga lazima liwe. Alilolihukumu Allah mwanadamu hakuna njia atazuia. Dhakauka la yanfa'u idha arada Allahu bika su'an, hata uwe mjanja namna gani, Mwenyezi Mungu ashakupangia jambo lazima litakuwa. Na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema likulli shay'in haqiqa, kila jambo lina ukweli wake. Wa haqiqatu al-iman an ya'lama al-'abdu anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakun liyusibahu. Kwa hivyo ukweli wa imani ni pale mu'min atajua kwamba lililompata limeandikwa na lile ambalo halikumfika ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abnau Yaqub alayhi salam wametoka ardhi ya Palestine moja kwa moja safari yao wakifuata mwongozo wa baba yao wakafika ardhi ya Misri. Allah subhanahu wa ta'ala asema walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min shay illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Yani walipita na milango tofauti vile vile alivyosema baba yao, na halisaidii ila tu alitaka hivyo Yaqub. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza baada ya kufika Madina Tiba walipokelewa vizuri, wakakaribishwa na Azizu Misra. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi akhah, walipoingia watoto wa Yaqub kwa Sayyidina Yusuf aliwapokea na akamchukua ndugu yake awe kwake. Hapa ulama wanasema Nabii Yusuf alayhi salam vile vile alivyowafanyia mara ya kwanza, akramahum, aliwapokea vizuri akawakaribisha kwake. Waja'alahum fi kulli ghurfatin mathna mathna, akawagawa wale ndugu chumba kimoja wawe watu wawili. Kwa hivyo wote ihtallu khamsa ghuraf, walichukua vyumba vitano, watu 10 wawili wawili. Wabaqiya alladhi akhuhum liabihim, Binyamin hana mwenzake, amebaki peke yake. Wakijigawa watu wawili 11, mmoja anabaki. Binyamin akashangaa aende wapi, afuatane na nani? Yusuf alayhi salam akamwambia hadha da'uhum li, akamwambia huyu niachieni mimi, nyinyi kila mmoja amechagua mwenzake, basi huyu yuko peke yake, huyu atakuwa na mimi. Watoto wa Yaqub alayhi salam hawakujua, dhana yao ilikuwa nzuri, waliona kwamba inna aziza Misra kariha an yanama wahidan fadhammahu ilayhi, mfalme yani roho yake safi, alimsikitikia huyu yuko peke yake, kwa hivyo akaona awe na mwenzake ni yeye. Lakini Yusuf alayhi salam ana malengo yake. Walipokuwa faragha, Binyamin na Yusuf, asarra ilayhi, alimweleza siri mambo yalivyo. Qala inni ana akhuk, Yusuf alayhi salam akamwambia mimi ni ndugu yako Yusuf. Binyamin akashtuka kweli kweli, haamini kwamba huyu ni Yusuf. Akamwambia fala tabtais bima kanu ya'malun, kuanzia sasa usikerwe na lolote wanalolifanya hawa, mimi niko hai na mimi ni ndugu yako na mimi ndiye mfalme wa Misri. Ulama wanasema lamma alima Binyamin anna aziza Misra akhuhu qala da'ni indaka la turji'ni ma'ahum. Binyamin alipojua kumbe mfalme wa Misri ni ndugu yake Yusuf, tumbo moja, akamwambia nakuomba mimi niache nibaki na wewe, nisirudi na hawa watu. Pale pale zilimjia fikra, akakumbuka kwamba hao waliofuatana nao si watu wazuri, kwa hivyo amekataa kurudi, amemwambia mimi nitabaki na wewe. Yusuf alayhi salam akamwambia lazima urudi, wewe utabaki vipi? Alaha alayhi an yubqiyahu indahu. Binyamin akamkera Yusuf akamwambia mimi siwezi rudi, siwezi fuatana na hawa, sina haja na kukaa na wao tena, mimi nitabaki na wewe. Hapa Yusuf alayhi salam akapata kero kweli kweli, ndugu yake hataki kurudi. Ulama wanasema dabbara Yusufu fi dhihnihi khitta, Yusuf akawa anajaribu kuyapika mambo yatafanywa vipi, atatumia mbinu gani, masabilu ila ibqai Yusufa akhahu indahu, atambakisha vipi pale Yusuf. Na kanuni za Misri mtu hawezi kumbakisha mtu ambaye si wa pale, min duni bayina, bila hatia, bila kosa, lazima arudi kwao. Lakini Yusuf alayhi salam akapata njia. Ulama wanasema warubbama auha Allahu ilayhi bihadhihi alfikra, wa hadha mu'dhamu aqwali alulama. Ulama wanasema Mwenyezi Mungu alimpa wahi, ndiye alimpa hii mbinu namna gani atabaki Binyamin Misri, Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma jahazahum bijahazihim ja'ala as-siqayata fi rahli akhihi, alipokuwa amewafungia mizigo yao kila mmoja kwenye ngamia wake, Yusuf alayhi salam aliamuru wale wafanyikazi ile pishi ya mfalme, inasemekana ilikuwa ni jagi ya kunywea maji, wengine wanasema ni ile pishi anayopimia mfalme, wakana min ina'i dhahab au min ina'i alfidda. Kauli anasema ilikuwa ni ya dhahabu ama ya fidda. Akawaambia itieni kwenye mzigo wa Binyamin, akawaonyesha ule mzigo. Wale wakachukua ile jagi au pishi ile akaitia kwenye mzigo wa mmoja wao. Walipoondoka sasa msafara wanakwenda zao, Allah subhanahu wa ta'ala anasema adhana muadhinun ayatuha al'iru innakum lasariqun. Tangazo likatolewa pale kwamba wafuate wale ule msafara wa Filistini, wakaambia ayatuha alqafila inna fikum sariqan, wakaambia bana, nyinyi simameni, kati yenu nyinyi kuna mwizi ameiba, kwa hivyo hamna ruhusa ya kwenda, lazima mrudi mchunguzwe. Ikabidi msafara hapo usimame, safari haitaendelea. Wakarudi tena kujua kwamba makosa yametokea wapi. Insha Allah tutakuja kukutana na hawa watoto wa Yaqub, nani aliyeiba na ilikuwa vipi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.